Remember me, oh Lord. Remember me, Almighty God. Remember me, dear Lord, I pray.
Remember me, Almighty God. Remember me, oh Lord. Remember me, Almighty God. Remember me, dear Lord, I pray.
Remember me, Almighty God. Remember me, oh Lord. Remember me, Almighty God. Remember me, dear Lord, I pray.
Remember me, Almighty God. Remember me, oh Lord. Remember me, Almighty God. Remember me, dear Lord, I pray.
Nikumbuke Baba, unikumbuke Baba, unikumbuke Baba, unikumbuke Baba, naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Yesu, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba naomba.
Unikumbuke Yesu, unikumbuke Baba, unikumbuke Baba, unikumbuke Baba, unikumbuke Baba, naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba, nikumbuke Baba, nikumbuke Baba naomba.
Remember me, Almighty God. Remember me, oh Lord. Remember me, Almighty God. Remember me, dear Lord, I pray.
Remember me, Almighty God. Remember me, oh Lord. Remember me, Almighty God. Remember me, dear Lord, I pray.
Asante Yesu, asante Mtakatifu, asante Mungu mwaminifu. Sasa ukainua mikono yako juu ukamwambia Mungu ni asante. Kwa dakika 2 mwambie Mungu anaweza asubuhi ya leo. Mwambie Mungu jinsi anapendeza. Kama ni tu kumwabudu Mungu, mwambie Mungu anaweza, anastahili kuabudiwa. Asante Bwana, asante Mungu mwaminifu. Tafakari tu kwa Mungu ndani yako asubuhi ya leo. Tafakari tu jinsi Mungu alivyo mkuu. Tafakari jinsi Mungu alivyo mkuu ndani yako asubuhi ya leo. Tafakari tu Mungu vile alivyo mkuu ndani yako asubuhi ya leo. Jinsi Mungu amependeza kufika mahali hapa ni kwa neema yake. Kama si nguvu zake hatungefika mahali hapa. Tamani tu kumwabudu Mungu asubuhi ya leo. Mwambie Mungu akukumbuke asubuhi ya leo. Mwambie Mungu akukumbuke asubuhi ya leo hata kama ni nyumba yako. Mwambie Mungu akukumbuke hata kama ni kazi yako. Mwambie Mungu akukumbuke tu hata kama ni masomo yako. Mwambie Mungu akukumbuke hata kama ni watoto wako mahali walipo. Asante Yesu, tunakupenda Bwana. Tunaliinua jina lako asubuhi ya leo Bwana. Hakuna kama wewe asubuhi ya leo Masia. Asante Mungu mwaminifu. Nasi tumesongea mbele zako kuabudu asubuhi ya leo. Tunasema kuna aliye kama wewe Jehova. Wewe tu unastahili kuabudiwa. Ni wewe tu Mungu tunakupatia sifa na shukrani asubuhi ya leo. Asante Mungu mwaminifu kwa sababu unaweza. Na ni kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Pigia Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Wakati waimbaji unachukua viti zako. Pigia waimbaji makofi. Naona leo wasee hawajafika kanisani. Wameniogopa. Wameenda wapi wasee leo? Ah, Bwana Yesu asifiwe. Pasipo na imani haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Eh. Yaani kumbe bila imani haiwezekani. Mpaka uamini ndio iwezekane. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo niko na raha sana ndani ya roho.
Sijui kama kuna ambao bado mjabarikiwa hii wiki kupitia Thanksgiving ambayo tumempatia Mungu Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako kama umebarikiwa hii wiki, kama kuna kitu umeona. Muulize tu jirani yako kama kuna kitu umeona kupitia ile Thanksgiving, kama bado hujaona. Ina maana tu na imani wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimemwona Mungu hii wiki. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona Mungu akitenda mambo makuu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoka hapa nikafikiria, kwani nilikuwa nina nena, kumbe inanirudia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu alikuwa anajaribu imani yangu kwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana tena sana kwa sababu amekuwa mwaminifu. Kumbe kuna vile alikuwa ananitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Moses, Mungu akubariki sana. Mtumishi Michael, Mungu awabariki sana. Wamekuwa baraka katika maisha yangu. Wazazi wangu wa kiroho wamekuwa baraka katika maisha yangu. Nikijaribu kuanguka wananiinua. Bwana Yesu asifiwe. Kwani watumishi wanafanya kazi ya bure ndani ya nyumba? Hatuwezi kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na ushuhuda wangu kupitia hii Thanksgiving ambayo Mungu alipanga tupeane hii Sunday. Nilikuwa nikipiga mahesabu yangu, pesa yenye nilipata nikapiga mpaka ikaisha, ikabaki 1000, na bado hiyo sasa sijafika, kuna vitu bado sijafanya. Nikasema nitafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kuna Thanksgiving kanisani, sasa nitafanya nini? Basi kile Mungu alinibariki nacho nikasema hii nitapeleka kanisani, lakini hapo sasa niko mwisho na kuna mambo nyumba yananingoja. Hata school fees nishapigiwa simu mtoto anafukuza, nikasema sasa ninaenda kutoa kanisani na sina school fees. Nikasema hapana, Mungu, hii pesa yangu naipeleka kanisani, hii tu ndio nimebaki nayo, lakini wewe ndio utatenda. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nilimuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kapitia kule mahubiri nilihubiri hapa, nilimuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika siku ya amani, nikaanza kuhangaika. Ninasema nitaenda wapi? Nitamlilia na nikasema, ai, ninakumbuka ile nafasi nilisoma hapa, nikasema kumbe kuna yule mama alitoa senti 2. Kwa nini niogope? Bwana Yesu asifiwe. Ikafika Wednesday, tukaambiwa hii ni siku ya kufunga. Mtumishi, Mungu akubariki sana. Kupitia kufunga nilimuona Mungu. Pigia Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Kupitia kufunga nilimuona Mungu. Kupitia kufunga nilimuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaamka asubuhi, yaani nikasikia roho yangu imechoka. Nikakumbuka, kwanza leo ilikuwa siku ya kufunga. Yaani nilikuwa nimesahau kwa sababu ya maneno mengi nilikuwa nayo kwa akili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kudanganya Mungu, nilikuwa nimejisahau kabisa. Lakini asubuhi nikiwa kwa bafu ninaoga nikakumbuka, leo tulikuwa tufunge. Ndio nilikuwa nafikiria nienda kuandaa chakula, nikasema hapana, leo ni siku ya kufunga. Leo nitafunga na Mungu utanitia nguvu. Ninafanya kazi ya kusimama leo utanitia nguvu. Nataka Mungu unitie nguvu. Maana inafika saa zingine unaishiwa na nguvu wakati hujakula kitu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nikaamka nikamwambia Mungu, nikaomba nikamaliza, nikasema hapo kwa nyumba yangu kulikuwa kuna hata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikukwambia ukiona unatembea unang'ara unasema huyu mtu yuko sawa, lakini ndani yake hujui ndani yuko. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anakuwa unakanyaga anasema huyu matatizo yake hana matatizo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika pale, nilipoamka asubuhi nikamwambia mimi saa hii sina chochote. Hivyo ndio niliwaambia. Nikawa naambia mzee wangu na kijana mwenye naishi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimeenda kazini. Bwana Yesu asifiwe. Nikarauka asubuhi nikaenda kazini. Nikafika pale kazini nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu nitakase. Wewe ndio unajua kupitia huu mfungo. Yaani ninataja tu, tukawa ninaimba tu, Bwana leo naimba imba, nikamwambia si ni kawaida yako. Wachana na hiyo ni kawaida yako. Unajua mimi napenda kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia leo mbona unaimba sana? Nikamwambia wewe wachana na mimi. Mimi ninaimba kwa sababu nimemwona Mungu. Lakini hapo ninajua kuna kitu kinanisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Nilimuona Mungu wapendwa. Nilimuona Mungu. Kuna kitu kilikuwa kinanisumbua.
From 2019, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninang'ang'ana sana. Yaani nikiona hiyo simu ninapigiwa nasema sasa nitamwambia nini? Nitamwambia nini? Saa zingine sasa nasema ama wacha nikalie kwanza. Inakatika nasema ah, wacha nimpigie. Huyo ni mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimpigie. Mwambie naongea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninajaribu kutumia ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naona haiwezekani, kumbe inawezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo saa kama nimetulia, nikasikia simu yangu titi, nikaangalia. Niko na freezer ya 2500. Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia kwa simu yangu ninaona maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi na shangwe na vigelegele, maanake ukimtumikia Mungu utamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilimuona Mungu hiyo siku, nikasema Bwana unanishangaza. Unanishangaza. Yaani Bwana alinishangaza hiyo siku. Yaani nikasema ikifika saa 6:05 nikakumbuka, nikapigia mtumishi nikamwambia mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Amen, ni leo. Mtumishi aliniuliza, eh? Ni leo? Akaniambia oh, sawa. Mtumishi tukapatana naye vizuri. Tukaongea vile tuliongea. Sasa nikawa niko na raha ndani ya roho, maanake Mungu nilipata, Mungu amenifungulia milango, nikapata school fees, nyumba yangu ikafurika, yaani nikabarikiwa, nikaona Mungu kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Si pesa ambayo nilienda nikafanya kazini ambayo ya mshahara ilikuwa imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia Thanksgiving nilimuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa na imani utamuona Mungu. Ukiamini utamuona Mungu. Kumbe Mungu alikuwa ananipitisha mahali ajue kwamba imani yangu iko wapi. Kama nitatoka kwake ama bado niko kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu alisimama na mimi nikaona mkono wake. Nilikuwa nimeteseka kwa muda mrefu kwa sababu inapo nilisumbua, lakini nilimuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi ilipofika napiga simu nasema, Joy, mbona unakaa hivi? Nikamwambia hapana. Siku ni leo na siku imefika. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo siku Mungu alifungua milango nikamwona Mungu.
Amen.
Nikamwona Mungu na macho yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kila saa napoongea imani, nashangaa mnasema imani. Nimewaambia leo tunasema pasipo na imani haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtu anisomee Waebrania 11 chapter 6.
Waebrania
11 chapter 6.
Waebrania 11:6. Maandiko ya Bwana yanasema, lakini pasipo imani haiwezekani.
Bwana Yesu asifiwe. Pasipo imani haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasipo imani haiwezekani. Mpaka uamini. Mpaka uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha, tuendelee.
Kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaomtumikia Mungu hawatahangaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama mlima wa Sayuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wamtafutao Mungu hawatatatizika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa unafanya kazi, unaweza kuja kanisani unafanya kazi, unafagia, yaani pasipo imani haiwezekani. Unaweza kuwa unafanya vitu vizuri kanisani za kupendeza, lakini ndani ya roho hauko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka uamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuja unaambiwa na mtumishi hapa mbele, mpaka uwe na imani, mpaka uwe na imani, uamini, ndio Mungu ataingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nilikuwa nawaambia Sunday, unaposimama kama mtumishi anakuombea, kuwa na imani, wacha kuwa na wasiwasi ndani ya roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka uwe na imani. Umesimama unaombea, yaani niliwaambia kwamba unakaa na wasiwasi, yaani unatetemeka, unaona hai inaenda kuanguka. Sasa nitafanya, yaani wewe unafikiria kuanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafikiria watu watanionaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unafikiria watu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifikiria mtu utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifikiria kwamba Faith anakuona kwa sababu unaombea utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni umwamini Mungu.
Nena mbele za Mungu, unapoombewa tu mwambie Mungu ni leo tu. Siku ni leo, kuwa na imani. Ukiwa na imani hata unapoombewa nguvu inashuka ndani yako. Yaani unasikia kuna zile nguvu Mungu anashukisha ndani yako, anatawala, yaani anasafisha kile kitu kilio ndani yako. Asante Yesu. Yaani pasipo imani kumbe hakuna kitu unaweza fanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoombewa kuwa na imani. Unapoomba pia kuwa na imani. Unaomba tu unasema asubuhi nimeamka, wacha tu nimwambie Mungu ni asante. Yaani unafanya yani for emergency. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unasema ni asante Mungu, wacha tu niombe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuwa na wasiwasi. Tumeambiwa pasipo na imani hakuna jambo ambalo litawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka uamini ndio Mungu ataingia ndani ya kutawale, asafishe kile ambavyo viko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Penda na jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Penda jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kufanya mtu asiwe na imani, mwamini Mungu. Basi umefika time unataka kumwomba Mungu, unafikiria oh, faith. Kuna jambo alinifanyia sasa, wacha tu nimwambie Mungu, oh faith, Mungu akamtandike, oh Mungu akamnyosha, yaani Mungu moto kwake umchome. Yaani unamwombea faith mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe mahali umeketi tu unafikiria vile unafikiria vile unaua mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kuua mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie Mungu ni asante kwa sababu vita amenifanyia hivi. Muombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muombe pia wewe na wewe muombe. Mungu atafungua milango. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja nikagundua kwamba ukiona unapigwa vita, yaani ni kama Mungu anakuandaa, Mungu anakutengeneza. Kuna mahali Mungu anakutengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake walio ndani ya Yesu ni wanakuwa na vita. Bwana Yesu asifiwe. Uwezi, hakuna jaribu ambalo litakao kuja litakushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anafanya kazi. Unajua sisi hapa tumebarikiwa sana. Tumebarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kusema utabariki. Umebarikiwa sana. Hata kwa Mungu hivi umebarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe huwezi fanya kazi bila Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaofanya kazi mpaka wewe unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kazi lakini unampenda Mungu. Usipompenda Mungu kazi yako ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitamani vita zikakulemea katika maisha yako. Maana kuna mambo mengi sasa hivi sasa kuuliza mtu atasema historia zake. Kila mtu ana historia za moyo sema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali tumepita mambo magumu. Kumbe kuna Mungu yuko juu mbinguni anaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chizi niliwaambia Sunday kwamba usiogope. Manake wakati wanakupiga vita ndio Mungu anakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa naona kwamba umeisha, kumbe ndio unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumbe ndio unaendelea. Yaani niliwaambia kwamba wanapoendelea kukupiga vita, Mungu anakutengeneza. Maana wewe unaendelea kukanyaga, wanauliza wewe unaye shida yake ni nini? Mimi nilimwendea kwa babu nikasema akome akome, na bado anatabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda mtumishi wako kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe, mshinde kwa jina la Yesu. Yaani unatembea tu unasema nataka muone ameanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoona mtumishi anabariki watu unasikia wivu ndani ya roho, kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Unasema nitamfanyaje? Unatafuta staili zote za kumwanguza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua hiyo iko kwa ndani ya kanisa yetu. Hapa sisi ni wazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sisi ni wazuri sana. Asifiwe Yesu. Nisalimie tu kwa imani, nisalimie tu. Najua sisi ni wazuri sana, tunapendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua hii iko hapa ndani ya kanisa, iko kwenye makanisa mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usimuone mtu, ukiona mtu ameanza kunawiri unaingia tu. Unang'ang'ana, unasema nitamuona, yani nitafanyaje nimuone amelala chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au shi ndani yake kuna mafuta Mungu amemwekea. Bwana Yesu asifiwe. Unatesa Roho ya mtu usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye amelala, wewe hujalala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee Romans 8. Romans 8 chapter 28.
Warumi 8:28.
Yes.
Warumi 8:28. Maandiko ya Bwana yanasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wapendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anafanya kazi na wale watu ambao wanampenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atafanya kazi na wewe kama umpendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ung'ang'ane vipi, atafanya kazi na wewe kama umpendi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka umpende Mungu ndio ufanye kazi na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka umpende Mungu ndio Mungu atembee na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kazini bado unafanya kazi, mpaka umpende Mungu ndio Mungu afanye kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kanisani mpaka umpende Mungu ndio Mungu afanye kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukisema mimi nafagia kila siku, kama umpendi Mungu ni kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukiimba, ukirukaruka, ukiabudu, ukifanya nini, kama umpendi Mungu hiyo ni kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama utampenda jirani yako bila kumpenda Mungu ni kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yametuambia mpende Mungu ndio utafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya kazi ya Mungu ukiwa umempenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiambiwa utoe unatoa tu, yani bora tu amesema wacha tu kwanza hii 50 yangu unatoa ukilalamika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tu nimpatie kwa sababu ananisukuma sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka umpendeze Mungu ni ufanye kazi ya Mungu kama unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unaona ninawaambia sasa tukifika wakati wa kuimba, waimbaji wangu ni wazuri sana. Pigia waimbaji wangu makofi sana. Wapigie makofi maana wanafanya kazi nzuri. Wewe upige makofi kuna wivu na waimbaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao ni wale ambao hawampendi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapigie makofi waimbaji wangu. Unaona vile wameng'ara. Unaona vile Mungu amewatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda sana waimbaji wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wananibariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wananibariki sana. Yaani nikitembea pia mimi najivunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama pia mimi niko na watoto ambao ninalea ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Amen. Wananibariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumbe hata ukipenda, yaani mpaka upende Mungu ndio ufanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunampenda Mungu ndio maana tunafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tunaimba tunaruka, oh tumuinue Mungu. Yaani wewe umekaa unafikiria unaniinua, sio mimi unamuinua. Bwana Yesu asifiwe. Unamuinua Mungu wako, amekupatia uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekupatia pumzi, unatembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekupatia uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia mtu ananyonga sauti, yule sauti yake ni mbovu kama nini. Bwana Yesu, ushinde kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe uko hapa una Bwana Yesu asifiwe, lakini sema ndani ya kanisa. Ukiwa pale nyuma unaweza kunyonga watu sauti, ushinde kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani watu wakiimba wanasema yule wacha nifanye karabati wangu maana yake atanipendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafanya kazi ya bure ndani ya Yesu. Maana yake hujui nini ambao Mungu ameweka ndani yake. Haujui kupitia kuimba Mungu ananyoosha sauti yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia kuimba Mungu atatengeneza maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kufanya ukarabati ndani ya kanisa. Jaribu kumpenda jirani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribu kumpenda jirani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Penda mwenzako, wacha kuwa na wivu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwimbie Mungu. Zaburi imesema, hata Biblia inasema kwamba mwimbie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tumwimbie Mungu, tumsifu Mungu. Maanake hatutakuja hapa kuangaliana, hatutakuja hapa kusema yule amevaa nguo gani, yule anatembea vipi. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuja mambo kama hayo kanisani. Tumekuja kumwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisema tunaruka, ruka kama utaruka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cheza kama utacheza, maanake unamwimbia Mungu, hamwimbii mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuwa na imani yako kwamba kupitia kuimba nitamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake kupitia kuimba tulimuona Mungu hii wiki. Bwana Yesu asifiwe.
Kupitia kuimba nilimwona Mungu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kucheza tulimwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema Bwana yule anayesema maringo, unamlingia Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu ninaanza kuambiwa, oh, wale waimbaji wako sio, kuna yule ana maringo sasa, wacha waimbaji wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wanamtukuza Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia wewe ringa. Kwa nini usiringe? Ukiwa na nyeke mpaka uringe, maanake Mungu amekutengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe unahukumu watu, usije ukahukumiwa pia wewe. Usijaribu kuhukumu watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribu kumtia moyo. Kama kuna jambo ambalo unaona haiendi sawa, mtembelee tu ukamwambie Faith. Unajua Faith ndio nimemtumia mfano sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msije mkasema Faith anakuwa na hizo tabia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faith ana hizo tabia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza waimbaji wangu wana hizo tabia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawana hizo tabia, si ndio? Ni wazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kukanyaga mahali, tunaanza kumchezea Mungu, tunaruka. Oh, salimia jirani yako, yaani unanuna kwa sababu umpendi, asipendi kukaa karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani yule ninamchukia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu namchukia sema, hey, haleluya, unaruka kama uza. Bwana Yesu asifiwe. Unaimba, unaongea na nemi, lakini yule, yaani roho yangu nikimwona nasikia. Bwana Yesu asifiwe. Penda jirani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko imetuambia mpaka umpende Mungu ndio ufanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka umpende Mungu ndio ufanye kazi yake. Mungu anapenda wale wanafanya kazi na yeye wanampenda. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu siku ya leo umpende Mungu katika maisha yako, ndio Mungu atafanya kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukuwe na imani, yaani kupitia imani kwa mimi niko na imani. Mimi niko na imani kubwa sana. Yaani hata kama ni kidogo, kwa hii miaka nimefika, kuna mahali ambapo nimepita kidogo. Kuna milima mishuko shuko imepita kidogo. Mimi niko na imani sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo wanapitia mpaka nimefika mwisho, watumishi wangu wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nasukuma mpaka ukuta, nasema imefika mwisho. Lakini kumbe kuna kile Mungu aliweka ndani yangu. Na wewe pia kuna kile Mungu ameweka ndani yako. Ikifika stage kama hiyo unasukuma unasema unaweza kusukuma, yaani unafika mahali unasikia uchungu. Sasa huyu Mungu yuko wapi ninamwabudu? Sasa niliomba mpaka nikasimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hiyo siku ndio unapata vita moto. Yaani sio kwa damu unasema ah, sasa huyu Mungu yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ingia ndani ya nyumba yako, funga mlango wako, piga magoti, muombe Mungu. Maana kunaye Mungu mkuu anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunaye Mungu anaweza yote. Mpende Mungu, mfanyie Mungu kazi yake. Mpende Mungu ndio ufanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na imani, yani muamini Mungu, na usipomwamini hakuna jambo litafanyika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Muwe na imani na Mungu atafanya kazi ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muwe na imani na Mungu atafanya kazi ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendeze Mungu tu mahali popote unapokanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Na usiwe unaona fulani ameokoka ndio unataka kumkanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unataka kumkanyaga ndio uje kusema Morini. Morini mbaya, usimwone hivyo. Morini ako na sura mbaya sana. Sijui ameokoka nini yule. Sijui nini kiko ndani yake, anajifanya tu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe uko kanisani na unajaribu kukanyaga mtu ndio usikize anafika. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu akona njozi zake. Bwana Yesu asifiwe. Usitembelee mtu ndio ujue imani yake iko wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafanye kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wafanya kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Maanake wewe kama unamjua Mungu ni mtegemee Mungu. Maanake uking'ang'ana huku kunaendelea. Uking'ang'ana huku kunaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajaribu kuona ninanawiri, ninatembea. Juu na maringo. Kanyaga na kanyaga. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Ninakanyaga maanake ninaye Mungu mkuu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia sana hivyo. Kunaye Mungu mkuu ndani yako. Niliwaambia mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wameleta chukisho na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mcha Mungu amekoma kwa sababu watu wamekosa uaminifu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekoma kabisa kwa sababu watu wamekosa uaminifu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauna uaminifu tena. Hauna uaminifu tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mko WhatsApp group ukitext kuna fulani mwenye hata una reply. Bwana Yesu asifiwe. Unachagua watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu unamuimbia, unaruka, unasema Mungu anaweza, anaweza ndani ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muinue, tamani kumuinua jirani yako. Ukiona imani yake kwa chini muinue. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona bali haiwezekani muinue, tamani kumuinua. Bwana Yesu asifiwe. Tamani tu kumuinua hata kama ni jambo, tamani tu kumuinua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kupitia kuinua nimemwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ona mtu anakwambia leo Joy, hata nitaona alikuwa nisaidie na mimi. Sasa unashinda mimi natoka wapi? Na sina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kifo nisaidie na 50 hapo nimsaidie nipatie huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana sina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakumbuka nikimuomba, ninashaiomba. Yaani nasema sasa siwezekani. Kuna saa moja nilikuwa kuna rafiki yangu mwingine sana nampenda sana. Sasa ninaona tu kuna kitu ndani yake haiko sawa. Nikamwambia Miri, nisaidie na 50 hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sina. Sisi niko nao. Sina. Sasa nasema huyu rafiki yangu nitamfanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Miri nisaidie na 50. Miri akanipatia 50. Nikampa. Nikampa nikasema Mungu. Twende, tukaenda Miri nyumbani. Tukaenda, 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 tukaenda. Nikafika njiani. Sina transport. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninasema Mungu wewe ndio utajua. Sasa ikifika mahali kwa nini atauliza pesa, mimi nitajifurisha kama nitapata 30 bob itawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa tunatembea njiani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatuma malaika wake. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaenda vizuri. Tukafika salama. Pigia Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Maana tulikuwa watoto na tulifika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninawaambia kwamba ukiamini imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasipo na imani haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasipo na imani haiwezekani. Pasipo na imani haiwezekani. Jaribu kumpenda Mungu. Ukifanya jambo lolote mpende Mungu. Bwana Yesu, ni umpende ndio Mungu asaidie ndani yako. Usifanye jambo kama umpendi Mungu. Kama umpendi Mungu ni kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafanya kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukafagia kila siku kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukatoa 1000 kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasipo kumpenda Mungu hautapata thawabu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba kila mmoja asimame. Simama tu mahali popote ulipo. Simama tu waimbaji mbele kidogo, dakika 2 hivi. Bwana Yesu asifiwe. Karibu waimbaji mbele dakika kidogo tu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Mtakatifu. Asante Yesu. Asante Mungu. Asante Bwana. Asante Yesu. Unaweza tu kuinua mikono yako tu mwambie Mungu ni asante. Mwambie tu Mungu ni asante. Mwambie tu Mungu pasipo na imani haitawezekana katika maisha yako. Asante Baba, nachukua maji. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana. Imba worship ambao umeimba asubuhi. Asante Yesu. Baba Yesu, asante Yesu. Sifa hizo zote ni zako Bwana. Asante Baba yangu, ninakupenda Bwana.
Unastahili sifa.
Asante Bwana. Tunampatia Mungu sifa na shukrani asubuhi ya leo.
Bwana pokea zote, unastahili sifa.
Pasipo na imani ndani yako itawezekana kwa Yesu. Lazima umpende Mungu unione imani katika maisha yako.
Bwana pokea zote, unastahili sifa.
Asante Yesu. Tunapoenda kuimba hii nyimbo, imba tu ukimaanisha.
Bwana pokea zote, unastahili sifa.
Imba tu ukimaanisha katika ndani ya roho. Maana hii nyimbo tangu sana Mungu alikuwa ameiandaa.
Bwana pokea zote, unastahili, Bwana pokea
Asante Yesu. Unastahili sifa. Bwana pokea zote. Unastahili sifa.
Unastahili sifa.
Maabudu.
Bwana, pokea zote. Unastahili sifa.
Baba pokea,
Bwana, pokea zote.
wewe wastahili
Unastahili sifa.
heshima zote.
Bwana, pokea zote. Unastahili sifa.
Yesu pokea,
Bwana, pokea zote.
asante
Unastahili sifa.
pokea zote.
Bwana, pokea zote. Unastahili sifa.
Baba pokea
Bwana, pokea zote.
zote wastahili.
Unastahili sifa.
Pokea.
Bwana, pokea zote. Simama Baba.
Unastahili Baba pokea
Unastahili sifa Baba.
zote wastahili.
Unastahili sifa Baba. Unastahili kuabudiwa Masia. Unastahili kuabudiwa Masia. Unastahili Baba. Unastahili Yesu.
Pokea, pokea,
Baba,
unastahili sifa.
Baba,
Bwana pokea
unastahili.
unastahili sifa.
Baba, pokea zote.
Bwana
Unastahili sifa. Bwana, pokea zote. Asante Bwana, inua tu mikono yako juu, mwambie Mungu anastahili sifa asubuhi ya leo. Tamani tu kumwabudu Mungu, jisahau tu mwabudu Mungu, mwambie Mungu anastahili sifa asubuhi ya leo. Mwambie Mungu apokee sifa ndani yako asubuhi ya leo.
Pokea maabudu ya Jehova.
Asante Bwana, asante Mungu mwaminifu. Tamani tu kumwabudu Mungu asubuhi. Mwambie tu Mungu sifa ikae ndani yako. Mwambie tu Mungu ajaze imani ndani yako. Mwambie tu Mungu ajaze uaminifu ndani yako. Tamani tu kumpenda Mungu. Mungu anafanya kazi na wale ambao wanampenda. Tamani tu kumwabudu Mungu, mwambie Mungu anastahili kupewa sifa asubuhi ya leo. Tamani kumpenda Mungu, Mungu afanye kazi ndani yako. Tamani tu kumpenda Mungu, Mungu afanye kazi ndani yako. Afanye kazi ndani yako. Bila uaminifu hatutaweza. Bila imani hatutaweza. Bila imani hatutaweza. Bila uaminifu ndani yetu hatuwezi. Bila uaminifu ndani yetu hatuwezi Baba. Bila imani Jehova hatuwezi Baba. Mwambie tu Mungu akusamehe asubuhi ya leo kwamba bila imani yeye hatuwezi. Bila uaminifu ndani yetu hatuwezi. Bila kumpenda Mungu hatuwezi Baba. Baba, tumpende Mungu na tumfanyie Mungu kazi yake. Tamani tukumuinua Mungu, mwambie Mungu anastahili. Mpatie sifa asubuhi ya leo. Hakuna kama wewe Jehova. Ninakuabudu asubuhi ya leo Baba. Ni wewe tu Alfa na Omega. Ni wewe mwanzo na mwisho Baba. Inashuka Baba nikinyenyekea asubuhi ya leo. Tawala watoto wako asubuhi ya leo. Kabariki watoto wako asubuhi ya leo. Baba, ninawabariki kwa jina la Yesu. Ninakutegemea wewe Baba. Hakuna kama wewe asubuhi ya leo. Ni wewe tu ndani ya hii kanisa Baba. Ndani ya kanisa ni wewe tu. Ndani ya hii hekalu ni wewe tu. Nataka kukushia na kutawala. Mimi niko ndani ya watu wako Baba. Kutana na yule asiyekuwa na imani Bwana. Kutana na yule asiyekuwa na imani Baba. Ninaomba Mungu akawajaze imani. Ninaomba Masia akawajaze imani ndani yenu. Ninaomba Mungu akajaze imani ndani ya mtu asubuhi ya leo. Ninaomba Mungu akajaze imani ya mtu asubuhi ya leo. Asante Baba. Asante Mtakatifu milele. Asante Mungu wa baraka Baba. Asante Mungu mtakatifu Bwana. Hakuna kama wewe asubuhi ya leo. Ndio maana niko mahali hapa Jehova. Ninakutegemea wewe kama mlima wa Sayuni Baba. Tumeanguka tukisema wewe ni Ebeneza Baba. Asante Baba yangu. Asante Mungu mwaminifu.
Asante Masia, hakuna kama wewe asubuhi ya leo, hakuna kama wewe asubuhi ya leo. Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, naomba kutulie Bwana. Asante Yesu, asante Yesu. Kama umeketi, naomba tukasimame kwa uwezo wa Mungu. Asante Yesu. Kama umeketi tu, naomba ukasimame kwa uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kila mtu tu ainue mikono yake juu. Inua tu mikono yako juu. Inulia tu Mungu mikono yake juu. Usimuinulie jirani yako. Inua tu mikono tukiinua Mungu tumesema tumesarenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inamaanisha tumemwachia Mungu kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Inua tu mikono yako juu tuvuze vizuri tu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani naomba tu dakika moja tu tafakari kuwa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dakika moja tu tafakari kuwa Mungu ndani yako.
Oh yes.
Tafakari tu kuwa Mungu ndani yako. Tafakari tu kwa dakika moja tu, tafakari kuwa Mungu ndani yako. Yaani angalia tu ndani yako ni nini ambao akiwezekani, nini ambao kimekufunga au tamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ambao kinakufanya usikuwe na imani? Tafakari tu dakika moja. Karibisha Mungu ndani yako. Karibisha Roho Mtakatifu ndani yako akutawale. Karibisha Roho Mungu ndani yako akutawale. Karibisha imani ndani yako, mwamini Mungu. Maandiko imetuambia ukiamini yote yanawezekana. Natamani tu umpende Mungu kwa ile dakika moja. Umpende Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake imetuambia kwamba hata ufanye kazi yoyote bila kumpenda ni kazi ya bure.
Oh Bwana.
Mwinue Mungu tu, mwinue Mungu, mwinue Mungu tu ndani yako, mwinue Mungu. Mwambie Mungu, Mungu jambo, mwambie Mungu jambo, Mungu. Mwambie Mungu jambo tu ndani yako, mwambie Mungu jambo. Mwambie tu, tafakari ukuu wa Mungu. Jinsi Mungu anapendeza, jinsi Mungu anapendeza katika maisha yako. Asante Bwana, asante kwa uaminifu wako Baba. Asante Mungu, ninaamini kwamba Mungu umetenda Baba. Ninaamini Masia kwamba utaenda kutenda Baba. Ninaamini kwamba Mungu watu wataenda kukupenda Masia. Kupitia kazi yako Mungu utakuona Baba. Kupitia kuimba Baba Mungu utakuona Masia. Kupitia kucheza Mungu utakuona Masia. Kupitia wamama Mungu tutakuona Baba. Kupitia watoto tutakuona. Hata kupitia kutoa Mungu tutakuona Baba. Asante Baba, nakupenda Baba. Asante kwa watu wako Bwana. Wabariki watu wako Baba. Wabariki watumishi wako Bwana. Wainue Jehova kutoka kiwango kingine Baba. Walio chini Mungu kawainue Baba. Walio chini Mungu kawainue Baba.
Bwana.
Waliofika mwisho Bwana kawafungulie milango.
Haleluya Bwana.
Pasipo wewe Mungu hatuwezi Baba.
Oh yes.
Nami Mungu natuma malaika wako Baba.
Oh Bwana.
Akamiminike ndani ya kila mmoja mahali hapa Bwana.
Bwana.
Akamiminike ndani ya kila mmoja Bwana.
Bwana.
Akatawale watoto wako Baba. Hakuna kuhangaika Masia. Tunakutegemea Mungu uliye hai. Nacho Bwana utaenda kufanya kulingana na mapenzi yako. Fanya ndani ya watoto wako Baba. Bariki watu wako Baba. Bariki watumishi wako Baba. Bariki watoto wetu mahali hapa Jehova. Hakuna kama wewe Jehova. Atabariki watumishi wetu Baba. Bariki nyumba zao Masia. Bariki na hata watoto wako Baba. Bariki uzao wa watu mahali hapa Bwana. Bariki Jehova Baba. Hakuna tasa katika hii nyumba. Hakuna kuteseka katika hii nyumba. Ni madhabahu ya kwamba ambayo iliyobarikiwa. Nami nimesimama mahali hapa Bwana. Nikisema Bwana hakuna aliye kama wewe. Ninakutegemea wewe manake Bwana, nimeona mkono wako. Nimeona ukanibadilisha Jehova. Nimeona ukitengeneza Masia. Nimeona baraka zako Baba. Nimeona Jehova ukileta uwezo wako katika hata na nyumba yangu Baba.
Oh yes.
Hata na familia yangu Baba nimekuona.
Bwana.
Baba, ninabariki watu wako Baba.
Oh yes.
Ninabariki kila mmoja Baba. Niwabariki Baba.
Oh Bwana.
Baba, tusiingie jinsi ambayo tumeingia Baba. Tusiingie jinsi ambayo tumeingia. Sasa ingine na wengine wanasaidia kama kuna machungu, lakini Mungu aliye hai, Mungu ambaye ninamtegemea, Mungu ambaye ninamwabudu, Mungu ambaye ninanishangaza kila wakati, atakushangaza na wewe.
Oh yes.
Amini tu, Mungu atakushangaza. Mungu atakushangaza katika maisha yako. Pigia Bwana Yesu shangwe na vigelegele ndani ya nyumba. Pigia Bwana, kupatia Mungu sadaka ya makofi, maana Mungu ni mkuu.
Bwana, salimia tu jirani yako, upatie high five. Mwambie Pastor Joy amekusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Pastor Joy amekusalimia. Naona watu wanashangaa sana mbona anasema hivi. Mwambie Pastor Joy amekusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Salimia, wacha wivu Bwana. Kama uko smart mwambie uko smart. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wivu ndani ya kanisa. Maana ninachokila mtu sasa yako na imani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako imani sasa imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako imani imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie sijalo kumwambie, mwambie imani imetosha sasa hivi. Mwambie niko na imani ambayo iko strong. Yaani mwambie sitatingizika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mlima wa Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapigie waimbaji wangu makofi. Nani wako smart? Wapigie makofi shangwe na vigelegele. Yes. Amen. Waimbaji wangu yani wameng'aa kama taa. Bwana Yesu asifiwe. Hey, unaona leo? Wapigie makofi waimbaji wangu yani.